Taarifa ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ishu ya penzi la Ruby pamoja na Kusah kuweza kuonekana kama kuna dalili za kuweza kurudi baada ya kuachia ngoma moja kali ambayo imeweza kufanya vizuri kwa kipindi kifupi, imetoka jana nafikiri, lakini ni ngoma ambayo pengine ukisikiliza unaweza ukafikiri beyond kwamba kunaweza kukawa na kingine zaidi ya kazi hiyo ambayo wamekuwa wakiifanya. Lakini ikumbukwe tu siku kadhaa nyuma alinukuliwa Kusah kwenye interview ambayo amefanya na kipindi cha Refresh, amesema kwamba anahitaji kufanya kazi na Ruby na hakuna mtu yote ambaye anaweza kumpangia mtu kufanya naye kazi, lakini inaonekana Aunty Ezekiel hakuridhia kabisa jambo hili liweze kutokea ya mzazi mwenzie kuweza kufanya kazi na ex wake ambaye pia ni mzazi mwenzie Ruby. Lakini siri ambayo ameitoa Kusah ni kwamba Ruby ndiye alimtafuta waweze kufanya kolabo na ili waweze kwenda mjini na vitu vingine. Sasa haijajulikana kwa upande wa Ruby, hakuzungumza sehemu yoyote, hakufanya interview sehemu yoyote, na baada ya Kusah kuweza kufanya interview hiyo ili kwenda viral na kumuibua Mama Kuki na kuweza kusema kwamba hii ngoma mimi sitaki itoke na vitu vingine kama hivyo, ugomvi ukawa mzito ndani ya nyumba kupelekea Kusah kuweza kukasirika na kuharakisha ili jambo kutokea. So kuna fukuto linasema kwamba Kusah anaweza akafukuzwa pale kwenye ile nyumba wanayokaa pamoja na Mama Kuki, na penzi lao pia lipo hatiani, lipo matatani naweza nikasema, kutokana na ngoma hiyo kuweza kufanya vizuri na watu kuweza ku komenti kwamba hawa watu inabidi warudiane na vitu vingine, wasameane na vitu vingine, mpaka wamefikia kufanya kazi kwa pamoja. Ni kwamba wana chemistry na bado kuna ka chembe chembe ka upendo, na ukizingatia kwamba ni wazazi wenza, wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Aria. Lakini maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba hiyo ngoma ilifanyika lini? Kipindi hiki ambacho Ruby hayuko na Mama Kuki, amini Ruby hayupo na Kusah, au kipindi ambacho Ruby yupo na Kusah na Kusah, au Kusah kipindi ambacho yupo na Mama Kuki ndio kipindi ambacho ngoma hiyo ilifanyika. Alipata wapi huo muda na alipata wapi access ya kufanya kazi na Ruby, ya kukutana na Ruby, ingawa ile hali wale watu ni chui na paka. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii waliweza kurushiana maneno kwa kipindi cha muda fulani, na issue hiyo kuweza kutembea sana kwenye mitandao, lakini baadaye ikazima na kukawa kama kumetulia fulani hivi, kila mtu yuko na mishemishe zake. Ikumbukwe tu kwamba Ruby alijaribu kutembea na Mowzey Yobo, lakini baadaye akazungumza kwamba ilikuwa ni drama tu. Kwa mujibu wa Mowzey Yobo aliweza kusema kwamba ilikuwa ni drama na vitu vingine kama hivyo. So hii issue ya ngoma ya Ruby pamoja na Kusah, kama umeifuatilia vizuri, naomba uniambie kwenye sehemu ya comment, unaona kitu gani, unaona jambo gani hapo mbeleni kwenye